Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Michelle Mrema, ni diwani viti maalum kutoka tarafa ya Suye, lakini pia ni mratibu wa kampeni ya Ng'arisha Jiji la Arusha iliyoanzishwa na mstahiki Meya Maximilian Irake. Tunashukuru sana kwamba tumeweza kuona siku hii ya leo ambapo tumeweza kujikusanya kwa umoja wetu ili tuweze kuendelea kuelimisha wananchi kuhusu swala la usafi. Tuko kata hii ya Moshono, tuko hapa pamoja na mheshimiwa diwani wetu Mheshimiwa Mbise. Tunamshukuru sana mstahiki meya kwa kuendelea kutuunga mkono kwenye swala lote la usafi. Na pia tunashukuru pia kwa maelekezo aliyotoa na kusema kwamba kama watu hawatii maelekezo ya usafi, kwa mfano kutupa taka barabarani, kuacha uchafu nje ya nyumba zetu, kutupa chupa hovyo hovyo, basi hao watu wapewe fine, na pia tusiogope kutoa fine. Kwa hiyo wananchi, nawasihi sana tuanze kulinda mazingira yetu, tusitupe machupa hovyo hovyo, tusitupe mauchafu hovyo hovyo, ili mji wetu uwe mji safi. Na tunavyojua mwaka 2027 tutakuwa na AFCON. Kwa hiyo tunatamani sana wageni watakapoanza kuja katika jiji letu wakute jiji letu safi. Tuige majiji kama jiji la Moshi lilivyo safi. Wananchi wa Arusha na wasihi sana, asanteni, naamini kwamba tutafuata haya maelekezo, hii hamsha ya kung'arisha jiji la Arusha. Asanteni sana.
Mheshimiwa Michelle Mrema, diwani wa viti maalum tarafa ya Suye, lakini mratibu wa usafi katika kata hii ya Moshono. Natambua uwepo wa kaimu mkurugenzi na afisa afya wa jiji la Arusha James Lebukoki. Nitambue uwepo wa viongozi wa serikali za mitaa, lakini watendaji wa kata mlioko mahali hapa na mitaa yenu, waandishi wa habari na wananchi wote kwa ujumla. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Waheshimiwa viongozi tuliokutana mahali hapa, nami niungane na wengine waliotangulia kusema kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuamsha salama asubuhi ya leo. Ndugu zangu watu wa Moshono, mimi nina macho yangu fulani. Nikiangalia hapa wengi wetu sisi ni viongozi, au mimi ndio naona vibaya? Jambo hili la usafi ni jambo la wananchi wote, sio jambo la mtu la viongozi peke yao. Kwa hiyo ni Mheshimiwa Mbise, pamoja kwamba nakupongeza na Madam Michelle kwamba mmeliamsha vizuri, lakini niwaombe basi wananchi ndio haswa wajitokeze, kwa sababu wanaochafua mitaa ni wananchi. Kwa hiyo kwa kifupi, zoezi lenu pamoja kwamba limeenda vizuri, lakini nategemea sana kuona wananchi wakijitokeza zaidi katika kufanya kazi hili. Mheshimiwa Diwani, mimi nikifika mahali huwa naangalia kitu ambacho hakijaenda sawa. Mtendaji wa mtaa yuko hapa?
Yupo.
Haya, mtendaji ndio afisa afya yuko hapa?
Yupo.
Nilitoa maelekezo wiki iliyopita nikasema mpaka Jumatano ya wiki hii inayoisha zoezi la kupatikana wale mawakala wa kufanya ukaguzi wa watu wanaochafua mazingira iwe imekamilika, na siku ya Alhamisi wawe mtaani. Afisa afya njoo hapa. Kwenye kata yako hii wamepatikana?
Bado hajapatikana.
Kwa nini hawajapatikana?
Tulitoa matangazo kila sehemu, lakini watu bado hawajaomba na tuzidi kutoa matangazo.
Sasa mimi ni washauri, inawezekana pengine elimu mliotoa haijatosha au taarifa mlizotoa hazijawafikia. Wale mawakala wakiingia kwenye kazi hii wanapata ujira kwenye kazi wanazozifanya. Sasa haiwezekani kwenye jiji ambalo kuna ukosefu mkubwa wa ajira, wewe unatangaza nafasi za kazi alafu watu wamekosekana. Kuna uzembe kwenye ofisi yako. Kwa hiyo nakuelekeza wewe na mtendaji wako kata chini ya uongozi wa Lukoki. Lukoki, jambo hili mpaka Jumatatu inayokuja nataka niwaone hao watu wako mtaani. Haya ni maelekezo yangu namba moja. Na tusifike mahali tukafanya kazi kwa mazoea. Muda wa kufanya kazi kwa mazoea umeshaisha. Jambo langu la pili, afisa afya,